Ile tu jambo moja ambayo na sikubaliani, Your Excellency, utaniruhusu tu niseme hii, ingawaje sikubaliani sana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi sifuatangi maneno yake sana, lakini juzi alisema ukweli. Juzi ile maneno yenye alisema, mimi kwa maoni yangu, sijasema ni maoni ya Deputy President ama maoni ya mwingine. Kwa maoni yangu, hiyo kitu ambayo alisema ya kwamba ile kitu inaitwa handshake walishikana vizuri wakasalimiana, Right Honorable Prime Minister Raila Odinga na His Excellency I mean, President Uhuru Kenyatta, lakini interest ya salamu, mmoja wao hakuwa na interest mzuri wakati anakuja kuleta salamu. Interest yake alikuwa ameisha kisiasa, sasa alikuwa anatafuta njia ya kusalimiana ndiye ainuke kidogo siasa, na ndio maana unaona siku hizi maneno imeisha kabisa, hakuna kitu anaongea. Alikuwa ameisha, tulikuwa tumemaliza kabisa. Sasa baadaye akatafuta, sasa nitaingia namna gani? Akaona wacha atafute Uhuru Kenyatta ambaye tulipigia kura mpaka za mwisho kila mtu, akasalimiana na yeye. Sasa juzi nimemuona jana akipeana executive order kule Mombasa, akusema kwamba oh, nina order sijui port sijui maneno ifanywe namna hii. Sasa wewe salamu peke yake nakupatia order, na deputy president amekaa hapa apekti mdomo kubwa. Wewe unakuwa na salamu tu inaanza kukupatia order, unaanza kukua ati umekuwa na executive order. Hii unajua hii Kenya iko na maajabu ati ule kiongozi wa upinzani ni anakuja kupeana order za serikali. Unapeana order za serikali kama nani? Na sisi tulichagua deputy president na tukachagua Uhuru Kenyatta kama president wa Kenya. Na ndio maana sisi tunasema namna hii, tutashikilia Jubilee, ile ahadi yenye president alituambia, na sisi ni waaminifu, na sisi tunafuata ile mahadi tunaambiwa. President alituambia namna hii, na sijasikia akibadilisha. Alisema nipatie zangu 10 na mupatie zingine 10 deputy president, na hajabadilisha. Na sasa yeye anaendaga kanisa na adanganyangi. Sisi tunafuata hiyo, na sisi hatuwezi pinga president.